Ndugu wapenzi, na wasalimu tena katika jina tukufu la Mungu wetu, Mungu mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Yawe. Yawe asifiwe, Yawe aabudiwe, Yawe ashangiliwe, Yawe atukuke milele na milele. Kwa sababu Yawe pekee ndiye muumba wetu na Yawe pekee ndiye mwokozi wetu. Na ni kwa neema yake kubwa mimi na nyinyi tupo na pumzi ya uzima siku ya leo, na ni kwa rehema yake pekee ikaweza kuwa na sisi milele na milele. Amina. Yawe asifiwe. Wandugu wapenzi, siku ya leo katika mafundisho hii nilipenda tu kuwajulisha kwamba Yesu alitangua maneno ya Mungu, alibadilisha sheria ya Mungu, alichafua jina la Mungu mkuu Yawe. Japokuwa katika mafundisho yake Yesu alikiri kwamba hakuja kutangua au kubadilisha sheria ya Mungu. Kupitia mifano mbalimbali nitawaonesha jinsi Yesu alivunja sheria, alibadilisha maneno ya sheria kwa kujitukuza mwenyewe. Mfano wa kwanza inahusika na laana. Mwenyezi Mungu Yawe kupitia nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 alionya kwamba mtu yeyote akimtegemea mwanadamu, huyo mtu atalaaniwa. Lakini Yesu katika mafundisho yake alisukuma watu wamtegemee yeye, japokuwa Yesu alikuwa mwanadamu. Mwanadamu ni aliye na mwili na damu. Yesu alikuwa mwanadamu, alizaliwa kama wanadamu wengine, lakini alisukuma watu wamtegemee yeye. Inapatikana katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 14. Alisema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hapa Yesu alisukuma watu wamtegemee yeye, wamuombe yeye, japokuwa yeye ali mwanadamu. Na leo watu wa Kristo, wafuasi wa Yesu, wanamtegemea Yesu usiku na mchana, wanamuita Yesu, wanamuomba Yesu, wanamtukuza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alibadilisha maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, sheria kubwa ya Mungu. Katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 5 imesema kwamba mpende Mungu wako Yawe kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa dhamira yako, kwa nguvu yako, kwa kila kitu. Maanake Mungu pekee ndiye anastahili kupewa sifa zote. Lakini Yesu kabadilisha, kajifanya yeye pia ni Mungu, watu wamtegemee yeye, japokuwa msalabani alishindwa kuokoa roho yake. Katika mauti alilia kwa machozi na kilio kikuu kumlilia Mungu mkuu Yawe amkomboe. Waebrania 5 mstari wa 7. Mfano wa pili ni kuhusu amri ya Sabato. Wandugu wapenzi, Sabato ni amri ya Mwenyezi Mungu Yawe. Ukisoma kitabu cha Torah, cha sheria Kutoka sura ya 31 mstari wa 14, Yawe aliamuru watu kushika Sabato, na mtu yeyote ambaye anadharau Sabato anapashwa kuuawa. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu kaja, badala ya kusukuma watu, kusaidia watu, kufundisha watu kushika sheria ya Sabato, Yesu alijifanya yeye Bwana wa Sabato na kusukuma watu wamwangalie yeye, wadharau Sabato. Inapatikana katika Marko sura ya 2 mstari wa 28. Yesu alisema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu alimkufuru Mungu. Sabato ni neno ya Mungu. Kama Yesu alijifanya Bwana wa Sabato, maana yake Yesu alisema yeye ni Bwana wa Mungu, eko juu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni matusi kabisa. Wandugu wapenzi, tufanye angalisho. Yesu alisema hakuja kutangua neno ya Mungu, lakini hapa Yesu alibadilisha neno ya Mungu na kujifanya mkuu kumzidia Mungu. Mfano wa tatu inahusika na uzinifu. Mwenyezi Mungu katika sheria yake aliamuru kwamba mtu yoyote ambaye anafanya uzinifu, anayezini, anapaswa kuuawa. Inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 10. Lakini Yesu kaja, kuna siku moja walimletea mwanamke ambaye alikamatwa katika hali ya uzinifu. Yesu hakumhukumu huyo mwanamke, alimwacha. Maanake Yesu alitangua sheria. Sheria, kulingana na sheria, mwanamke alipashwa kuhukumiwa. Lakini Yesu kajifanya Mungu, kabadilisha sheria ya Mungu, hakuhukumu huyo mwanamke. Inapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya ya 8 mstari wa 11. Wandugu wapenzi, tufanye angalisho na maandiko ya Yesu. Mfano wa mwisho ni kuhusu damu. Mwenyezi Mungu Yawe katika sheria yake alionya, alikataza kabisa kunywa damu ya aina yoyote, ikiwa damu inayoonekana isiyoonekana, inakatazwa kunywa damu. Hiyo ni sheria, na mtu yoyote akifanya hivyo anapaswa kuhukumiwa. Inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10. Lakini Yesu wakati alikuja alibadilisha sheria ya Mungu, akasukuma watu wakunywe damu. Yesu aliamuru watu kunywa damu ili wamkumbuke yeye. Kila mara wakikusanyika katika ibada yao inabidi wakunywe damu, wakunywe kinywaji, na hiyo kinywaji ni alama ya damu. Wakristo wengi kila mara wanafikiri kwamba si damu, kwa sababu ni alama tu. Hapana. Wakati katika akili yako wewe unadhamiria kwamba hiyo maji au hiyo kinywaji ni damu, tayari katika kiroho umekunywa damu. Basi Yesu alibadilisha maandiko, alibadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Na tukimalizia na neno ya mwisho kabisa ni kusema kwamba Yesu alibadilisha amri ya uzima wa milele. Mwenyezi Mungu Yawe aliamuru kwamba uzima wa milele au wokovu ni kushika sheria zake. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 5. Kushika sheria hiyo ni njia ya uzima wa milele. Lakini Yesu wakati alikuja alibadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma Yohana mstari wa 6 sura ya 6 mstari wa 54, Yesu aliamuru watu kula mwili na damu yake ili wapate uzima wa milele. Ukikunywa mwili wake, ukikula mwili wake na ukunywa damu yake, wewe utaishi milele. Na leo katika makanisa ya Wakristo watu wanakula mikate, wanakunywa vinywaji, wanaamini kwamba wataokolewa. Hiyo ni kinyume. Sheria ya Mungu si kunywa damu ya Yesu au kula mwili wa Yesu, bali ni kushika sheria. Wandugu wapenzi, tufanye angalisho. Wandugu wa Kristo, tusiamini bila kuchunguza. Yesu alisema alitumwa. Kama alitumwa, alipashwa kufuata maneno ya aliyemtuma. Alisema alitumwa na Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye Wayahudi wanaabudu, Mungu yao. Na Mungu yao hakuna sheria katika kitabu cha sheria, hakuna andiko kwenye Mwenyezi Mungu alisema watu wakunywe damu ili wapate uzima wa milele. Basi wandugu wapenzi, tufanye angalisho, tusiamini kiamini amini, kwa sababu siku ya mwisho tutahukumiwa. Na shukuru sana Mwenyezi Mungu tubariki na mafundisho haya, na wakumbusha kwamba mafundisho haya ni mafundisho kutoka Safina. Safina ni taifa mpya ya Mwenyezi Mungu Yawe. Karibuni wote ili Yawe kupitia Safina apate kukamilisha ahadi yake ya kubariki mataifa yote. Yawe asifiwe. Haleluya.